E bwana, siku zote mapenzi ya kweli huwa hayafi, hata kama yakikaa muda mrefu bila kuonekana mbele ya watu, lakini upendo wa kweli bwana upo. Kama mtu anakupenda basi anakupenda tu. Sasa Diamond pamoja na Zuchu ni watu ambao hata kama wakificha vipi mahusiano yao yasionekane mbele ya watu, lakini bado yanaonekana tu kwamba wanapendana. Yaani bado inaonekana tu kwamba wanapendana, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo wanashindwa kujizuia na kujikuta kwamba wanavifanya, na wakivifanya vile vitu basi watu wengi wanaamini kabisa kwamba hawa watu bwana wanapendana. Katika siku ya kuzaliwa ya mzee mzima Diamond, Zuchu aliweza kufanya vitu vizuri sana. Aliweza kumposti na kumwita my hero, ni shujaa wake. Hilo halipingiki. Diamond ni shujaa wa Zuchu. Lakini pia baadaye Zuchu akasema kwamba atamnunulia zawadi nzuri sana pindi tu ambapo Diamond atatua hapa Bongo, kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond hayupo Bongo. Sasa hivi vyote ambavyo vinafanyika vinaonyesha kabisa kwamba mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu yamefikia katika hali moja nzuri sana, kiasi kwamba kila mmoja anaamini kabisa kwamba hawa watu ni watu ambao wanapendana na hawawezi kutenganishwa na mtu yoyote yule. Sasa siku ya jana bwana, katika familia ya mzee mzima Diamond kulikuwa na kikao kizito, kikao ambacho kilikuwa kinazungumzia mipango ya harusi ya Diamond pamoja na Zuchu. Lakini pia kabla ya harusi lazima kuwe na masuala ya kuvishwa pete, yani Zuchu avishwe pete na mzee mzima Diamond. Pia ni vitu ambavyo siku ya jana vimeweza kuzungumzia. Mama yake na Diamond, Bi Sandra, aliweza kuposti siku ya jana katika peji yake Instagram picha ikionyesha wakiwa na kikao kizito kabisa, kikao cha familia, wakijadili kwamba jambo hili wataliendeshaje, litafanyikaje ili Zuchu afurahi, lakini pia hata Diamond mwenyewe afurahi, kwa sababu Diamond hayuko Tanzania. Basi wameamua kufanya kikao hicho ili wafanye kama kumsurprise kiasi fulani hivi, kwanza na zawadi mbalimbali za siku yake ya kuzaliwa, lakini pia kinachofuata kiwe ni swala lake pamoja na mrembo Zuchu. Kwa hivyo siku ya jana Diamond aliweza kuiona hata hiyo picha ambayo mamake aliweza kuiposti na kuweza pia kucomment akisema kwamba na imani kikao kimeenda vizuri kabisa, nami naja hivi karibuni. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kila mmoja anaamini kabisa kwamba ni mipango ambayo Diamond ameipanga kwamba mwaka huu usiishe aweze kufanya kile kitu ambacho pia kwa muda mrefu amekuwa akikizungumza. Na hata juzi kati pia katika shughuli ya Haji Manara alivyokuwa anaoa mke mwingine, Diamond aliweza kutoa ujumbe pale kwenye comment ambapo Haji Manara aliweza kuposti picha yake na kusema kwamba hivi karibuni naye pia anaoa, anataka kuoa mke ambaye ni wa ndoto zake, mke ambaye yeye anampenda, ambaye pia naye anapendwa na huyo mwanamke. Kwa hivyo ni vitu vingi sana ambavyo anatamani kuvifanya na kumfanyia huyo mwanamke. Kwa hivyo lazima kwanza amuoe ili mambo mengine yaweze kuendelea. Bwana, katika hilo una maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media? Kwa shabiki mzuri kabisa ambaye umekuwa ukifuatilia Zedee Media mwanzo mpaka mwisho, basi nikupe nafasi tu kuweza kusubscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification baada ya kuweza kusubscribe. Lakini pia maoni yako ni muhimu kabisa hapo chini kwenye uwanja wa comment section.